Mwakilishi wa jimbo la Konde ambaye pia ni naibu waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini, Mheshimiwa Zawadi Amour Nassor amesema wameamua kuchangia katika sekta ya elimu sambamba na kumuunga mkono Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuleta mageuzi ya elimu ili kuwa na wasomi bora wa baadaye. Ameyasema hayo katika hafla ya kukabidhi matofali 1000 kwa ajili ya kuendeleza ujenzi wa madarasa katika skuli ya msingi na maandalizi iliyopo Kipange Konde.
Tupo hapa leo kwa kukabidhi matofali haya 1000 kwa nia ya kuendeleza jengo lile pale ambalo imani yetu ni kuwafanya wanafunzi wakae 45 kwa kila darasa kama ilivyo azma ya Mheshimiwa Rais kwa kasi ya kuongeza ufaulu zaidi wa elimu. Kwa juhudi hizi basi, kama mwakilishi wa jimbo la Konde na kabidhi matofali 1000 kwa shule hii ya Kipange. Niombe walimu mashirikiano, kukiwa na changamoto nyingine ambao wahisi wao hiyo iweze ikakwamisha uwepo wa elimu, basi tuko pamoja, wanitafute tuweze kutatua changamoto kwa pamoja. Lakini pia niombe walimu muendelee kuziunga juhudi za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi muda wote mtakapokaa na wazazi, kwa sababu hizi ni juhudi zake. Uwepo wetu sie ni juhudi zake pia. Ntulake mpeni, lakini na changamoto zangu kupewa si mbaya. Nilikuwa nikilaumiwa sana sana sana, nikiambia jamani, wasaa haujafika, siku hadi ikifika itatekelezwa.
Kawaida ni mwanzo. Ndio.
Kwa hiyo niwaombe tu ni kwamba tusemeni vizuri kwa pale tunapofanya mazuri, tukosoweni mtakapotupata kutukosoa.
Inshallah.
Kuna ahadi nyingine hatujaitekeleza nayo kwenye roho, masuala mazima ya ujasiriamali na wanawake.
Ndio.
Zaidi nilibezi kwa vijana, lakini bado wanawake naangalia tufanye nao nini ili nao wajisikie kama wanawake, mwanamke mwenzetu tumefanya hili.
Akizungumza mwalimu mkuu wa skuli hiyo Amina Mfamau Ahmed akishirikiana na wazazi pamoja na wanakamati wa skuli hiyo wametoa shukurani kwa mwakilishi na kuahidi kuyatumia matofali hayo kama ilivyokusudiwa.
Nimeshukuru kwa kukamilisha ilani yako na inshallah tutayasimamia maendeleo haya na watoto inshallah kwa ufaulu mkubwa, mtazisikia na si habari zetu inshallah. Jimbo ni usimamizi wako na twayapokea kwa mikono miwili, lakini pia twakuombea dua. Allah akusimamishe popote palipo na wapinzani, usimame na uonekane, lakini akupe nguvu pia, na yeye ndo mwenye kukuwekea ulinzi. Yeye ni mlinzi mkubwa na ni mlezi mkubwa. Hawa walezi wetu Mama Samia pamoja na Dokta Mwinyi. Kwa hiyo sie twaomba pia salamu zetu upelekee, na ikiwezekana pia ukiweza kuwakaribisha katika jimbo lako, twawakaribisha na twawapokea kwa nguvu zote. Kwa hiyo twawashukuru, hatuna cha kuwalipa ila Allah yeye ni tajiri na atawaongoza na atawafunua macho, muzidi kuendelea kutufanyia mazuri.
Mambo yote yanapangwa na Allah.
Naam.
Kwa hiyo leo imefikia ahadi na tunaipokea kwa mikono miwili, twashukuru sana.
Insha Allah.
Kwa hiyo tunatoa pongezi sana kama wazazi wote, wazazi wenzangu waliokuwa wapo na waliokuwa hawapo, kutuletea neema ile pale ya matofali 1000. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu akujalie, akupe kheri na baraka njema kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe na moyo wa imani na kututetea kila siku na kushirikiana na sisi katika hali zote za kijamii.
Kwa upande wake, katibu wa CCM tawi la Msuka Ali Hamisi Abuda amesema jitihada zinazochukuliwa na mwakilishi katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ni za kupongezwa, sambamba na kuwataka wananchi kudumisha umoja na amani katika nchi.
Wetu, na twashukuru sana jitihada anazozifanya naibu waziri akiwa mwakilishi wetu, ambazo kwa ni nzuri. Kwa kusema kweli, hili jimbo la Konde kalivaa ipasavyo, alhamdulillah rabbil alamina, na anaitekeleza kama vile alivyokuwa wajibu wa katiba yetu au ilani ya Chama cha Mapinduzi. Lakini jambo jingine, tuhakikishe ushawishi unakuwa mkubwa kwa hawa viongozi wetu wa juu, lakini likiwemo jambo kubwa la amani. Pasipo na amani, ndugu zanguni, kwa kusema kweli hapana kiwacho. Na pasipo na Chama cha Mapinduzi na serikali yake, nsiwafiche, mtanisamehe, amani haipo. Mmenisikia eh? Amani itakuwa haipo. Kwa maana hiyo lazima tuilinde, tuitunze. Huko mitaani kuna maneno mengi sana, hawa wenzetu ni kama tunavyowajua, lakini wanahitaji elimu ya kutosha, kuelimishwa ili wafahamu, wengine hawajafahamu.
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.